Pata pale kwanza kabisa hofu, pili kwamba mashaka tena kwamba hofu shapanda tayari, naona mazingira haya kwenye macho yangu mimi hapana, sijawahi kuyaona. Umeona? Sasa nikaona hapa nifanye kitu ujue hapa. Ukisema niendelee kukaa kizembe, ndugu mwandishi, itakula kwangu. Ile kukaa, lakini sasa huwezi unajua kutoka kwa sababu najifikiria hata nikitoka narudi tena kuna maisha gani? Ilibidi pani vipange vile vitu kama vilivyo vyote nivirudishie kwenye njia zake zote, yani nihakikishe ni amekuja kufungua mwenyewe asielewe kwamba kuna mtu hapa alikorokochwana korokochwana humu. Niliweza kukifanya pale, nikaona hapa kwanza nitengeneze kitu kwamba tukio lolote ili niweze kuondoka, ili mama nimejaa nifanyeje niweze kuondoka. Ila ule usiku akawa amerudi. Kurudi alikuwa ni mtu mwenye mawazo mawazo sana yule mama. Mwana sasa wote wawili tumekutana, yeye ana mawazo na mimi pia na mawazo yangu.
Wewe una mawazo baada ya kuona mtoto,
Ehe, na mambo yake kabisa. Lakini pale kwa wakati tumeshirikiana tuna mawazo. Kila mtu ametafuta nafasi yake, ametulia. Kwa mtu kumuuliza mwenzake chochote ni zaidi ya salamu tu kwema kwa basi. Kila mtu usingizi wa shida ilikuwa. Ndugu mwandishi, ilifika kama mishale ya saa 6 hivi kuelekea saa 7. Umeona, nasikia mlango unagongwa. Umeona. Na kwanza kabla mlango kugongwa ilikuwa ni honi za magari kule getini kule. Umeona eh? Akajibu yeye, ni nani usiku huu? Umeona, nikamwambia sija, labda geti la jirani. Geti la jirani katunaona ile geti letu hilo. Hilo geti letu. Nikaona basi sawa, kwa sababu ndani mimi ndo mwanaume, acha nikafanyeje? Nikafungue. Kweli nikatoka mpaka pale na kwenda kufungua. Bwana, ndugu mwandishi, zile sura zilikuwa zinaingia mle ndani. Zile sura zile. Zile sura ndugu mwandishi, haki ya Mungu. Yaani ukibahatika kuwaona ndugu mwandishi, umeona hapa kazi ipo. Sura ngumu. Sasa mimi nimewafungulia ile, hawajaingia na gari. Wameacha gari nje afu wameingia wenyewe kama wenyewe. Kama sita hivi. Afu ule uweze amini ule mimi nimefungua ule mlango hivi kidogo. Yule mtu anafika anakusukumiza kabisa. Sasa nikaza huyu mimi hanijui, mimi simjui. Umeona? Inakuwaje hivi? Tumemkuta huyu dada. Umeona? Kaambia ya yupo. Kwa sababu pale yani nimejikuta tu nimejibu. Kwa sababu hata kusema hayupo na kipengele, kwa sababu zile sura wewe unaambia hayupo. Kwa sababu tayari mimi hofu tayari. Yaani ile miguu yenyewe yote imeishiwa nguvu. Ngoja basi nikawaitie. Unaona? Haya katuitie. Maana karibu kwa kama sebule ile wameenda kukaa pale. Kile kodo cha nje kile sasa. Wamekaa pale. Yaani no salamu. No mahojiano aina yote. Mimi nikaenda kwa yule mama. Bwana mama, kuna watu nje wanafanya wanakuita, lakini hao watu wenyewe wanakuita huko nje balaa zito. Mimi nikajua mwenzangu atakuwa labda na hofu, labda na mashaka kama mimi. Nasikia nishajua. Yaani kajibu tu ile haraka nishajua. Alafu kwa nini unakuja bila kupiga hata simu? Kaambia wewe kawasikilize. Ile dada kweli ametoka kwenda kuwasikiliza bwana. Kwenda kuwasikiliza sasa pale sasa mimi mwenyewe kundani sasa ile, kwa sababu nilikuwa nasikia yani mahojiano kama ya ukali fulani huko nje. Japokuwa kwa sielewi kinachoongeleka zaidi ni nini. Ila naona sasa kwamba sauti ya mtu sauti yake iko juu sasa huko nje. Yaani kama kuonyesha watu ambao wameleteana utata kidogo kwenye mazingira yao wao. Ehe, ni ya muda imekaa. Yaani kama kuna kushindana fulani hivi. Nikaona kwani kama tena huko nje kwenye amani inaisha kwa ndogo tena huko. Umeona? Lakini yule mama huwezi amini, anajitutumua mbele ya wanaume kama wale. Mimi mwenyewe ningelitoa mimi mwenyewe mwanaume kunipeleka pale. Ah, stop boy. Ah, stop boy, stop boy ndugu mwandishi. Lakini mama mpata ujasiri anabishana nao vizuri tu. Nikaona huyu mama nilikopo naye. Si mtu mzuri. Huyu si mtu mzuri. Kama anaweza kubishana na wanaume wale na zile sura zile nilizoziona pale zile. Anaweza kubishana nao vizuri tu na anakompea nao vitu. Mimi huyu simwezi. Kukaa wameshindana kwa muda sana.
Oh, wakati anabishana wewe upo ndani ama?
Mimi niko ndani lakini sauti zikawa zinapita kwenye japokuwa mdogo neno lingine ulielewi, neno lingine unalielewa. Umeona?
Hizi ni fujo.
Hizi ni fujo. Kwa sababu
Sio mazungumzo ya maelewano.
Ya, kabisa. Kwa sababu mazungumzo ya amani yanajulikana na mazungumzo ya utafaruku yanajulikana. Sasa ndivyo na nikajua haya mazungumzo haya Haya sio ya amani tena, haya mazungumzo sio ya amani tena. Umeona? Akasema basi subiri nikawachukulia hela zenu, hilo ndio kisikia kile, ngoja nikawachukulia hela zenu basi. Kaingia ndani mwanamke, yaani katika kuingia ndani kaenda kwenye lile begi lile nilichambua mimi mchana. Sasa kachambua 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 chini kule ndo anaitoa zile bastola, afu anasema sasa tuelezane vizuri hapa, tuelezane vizuri ndugu mwandishi. Pale miguu yote imeishiwa nguvu. Mwanamke kaingia ndani, alikubaliana nao huko nje inavyoonekana kama anakuja kuchukua pesa zao, lakini kafika ndani ameenda kuchukua bastola. Kufika kule nje na wale watu wana roho ngumu, na hata nafasi ya uoga hamna, ile nafasi ya uoga nao hamna. Yaani kila mtu akanakifanya kitu fulani kwamba wewe umetoka hivyo baridi, yaani kuna watu nao yaani watateleke cha nini yani.
Yaani kama vile wameona vile labda wameona vile yale toa.
Mimi huku ndani ndo najialishia alishia ile wenyewe sema watoto wa mjini najikojolea kojolea, lakini wao kwenye nje walienda kutokea na kile ile kitu.
Hawana hofu.
Aya, tena wanaondoka huko wanasema kabisa, wewe si umeamua tutarudi baridi, wewe si umeamua.
Sio kuondoka kwa kukimbia,
Ai, tena wajitoa mdogo mdogo kabisa, yani kwa kurelax, wakidai kwamba wewe si umeamua baridi, tutarudi, tutarudi. Wameenda kufunga ule mgeti kwa kazi. Sasa pale, ndugu mwandishi, sasa mimi nikawa natafuta, kwa sababu mama bado bastola naye mkononi, kumbuka nilichokifanya mimi pale, ule mlango ule una tabia moja visuki, ukifunga na kaa hivi na ukifungua naenda hivi, meka nimekaa hapa
yaani nyuma ya mlango.
Nyuma mlango. Yule mama sasa anafungua ule mlango, kwa mimi pale ndo pale tumoja kuna nini pale, tumeja kupishana pale, tendo ya kufungua ule mlango, mimi nikatoka sasa. Yaka ameenda chumbani
Yaani kafunga ufungua mlango wewe umejificha nyuma.
Nyuma mlango sasa, akapita yeye, umeona, kupita na mimi nikawa nimetoka pale pale, niko na hapa sasa hapa usichukue kwa sababu mama kashavurugika na wale mabwana wamesema watarudi.
Akapita. Yaani maana hapa hapa karibu.
Wamesema watarudi, watarudi kwa njia gani tena hapo?
Saa ngapi?
Saa ngapi na muda gani na watarudi kufanya nini?
Kama yeye amewatishia kwa bastola, je, wale watarudi na nini?
Ehe. Na nini tena? Uendelee kukaa hapo ndugu mwandishi kweli?
Wakaliki.
Niko na hapa rudi nyumbani kuendelea kula ule ugali na mlenda kuliko huu ugali na nyama ambao mwisho wa siku inaweza kutokea bwana.
Wewe ugali dagaa nyama.
Bwana kutoka pale mimi mdogo mdogo ndugu yangu. Kumbuka mfukoni sina chochote. Mimi na simu tu kujimulikia na natoka zangu Gongo la Mboto huko. Najitafuta kivule kwa miguu. Kuna njia moja ya boda hivi ndugu zangu watakuwa wanaipata ya bomba mbili huku. Kuna njia fulani boda fulani kuondokea kama si kwa Kichonge hivi, kitu kama hicho. Kama sio kwa Kichonge basi maeneo moja hivi ya Hanam Hanam huko. Tukaweza
Hiyo usiku wa saa ngapi?
ya kwa sababu wale mama kurudi bado saa 6 kwa kumbukumbu yangu, alirudi bado ilikuwa ni saa 6. Yule matukio yatokea kwenye saa 7 saa 7 na walikaa kwa muda mrefu. Sio, unielewa? Yaani hii inaenda kwenye 8 9 sasa hiyo sasa. Mimi mpaka kuja kufika huku nyumbani kuna karibia kukucha. Nikarudi kwa mpaka nyumbani kwa pengo kivule huku. Nikasema nimetulia sasa. Kumbuka bosi wangu yule wa zamani ambaye ndo fundi wangu tena nilishajitoa kwake. Ashatambua rasmi ni msanii, rasmi mimi ni dancer sasa hizi na ni mkubwa tena. Na mtu tena mwenye maisha yangu. Kumrudia tena tumwambie bwana kwamba blaza si kuna moja mbili tatu nako ni shida, pa kukaa tena ikawa tena changamoto kwa sababu kumbuka mimi nishatoka tena huko. Umeona, nikawa tena pale pale kwa mama. Kurudi pale kwa mama nikamwelekeza situation nzima ilivyo, kaona hii au mazito.
Mazito.
Akaniambia sasa huyu mama si alikuja siku ile kukuomba hapa. Awe kaa yako hii inakuwaje? Yaani hapa, yani wewe tafuta sehemu kwanza kwa kae kwanza. Mimi nikufanyie mpango sasa hivi uondoke nyumbani. Kweli kuna mama jirani yangu hapa alikuwa anaitwa mama Mjumbe, ambaye ni mjumbe lakini hilo tu jina tu kwa sababu ni alikuwa mstaafu, ambaye maarufu kama Mama Husna.
Umeona, akamfuata akamwelekeza, kutokana na mimi tulikuwa naishi za kipindi na kwa kabisa. Kweli mama akasema basi mimi kesho nitampa shilingi 25,000. Umeona, kweli asubuhi yake nakumbuka nimekaa mpaka asubuhi ile, mama yule kweli alikuwa ananipigia pigia simu, nikawa naogopa hata kuipokea simu yake. Simu ni nyingi sana zilikuwa. Kutoka pale sasa nikaona mimi niende wapi tena kwanza hapa kijijini. Nyumbani Morogoro, nikajipange tena upya kwa maisha ya mjini tena mimi.
Mambo magumu.
Yamenishinda kwa staili
Ni kama laana ile ya baba inazidi kutafuna alipokwambia uzo mwanangu na nini kuondoka bila kuaga, ni kama mikosi.
kama mikosi. Yani baba ndo alianza kutia chumvi hii. Umtiririko unaofuata ni kwa sababu tu ni yale ambayo ya nyuma baba nyashayazungumza.
Makali ya baba.
Baba tu jamani. Hao upande wa wazazi kwanza watengwe. Yaani sio sehemu mtu ukiona jamani kasema hivi kimzazi, tengeneza nafasi sana ya kumuelewa. Umeona? Nikaona basi sio kesi. Baada ya kunipa ile nauli, mimi nimeondoka sasa. Kumbuka nimekuja bora mara ya kwanza niondoka tena nguo nguo, kwa sababu nguo zangu zote zipo kule kule mama kule. Yaani nimeondoka mimi tuna swali yangu ile.
Sasa haja kutafuta hata kwenye simu.
Simu nyingi, ninavyokuambia ndugu mwandishi, simu nyingi zilikuwa nyingi. Sasa unapokeaje kwa mfano? Unapata nguvu gani ya kwenda kupokea? Kwa nini? Mimi hapa sipokei. Sipokei simu ya mtu yoyote hapa. Kweli nashukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kupata nauli, mama kunipa wale nauli, nikarudi nyumbani Morogoro. Mimi nikaenda kwa mzee moja kwa moja. Umeona, nikamwelekeza situation nzima mjini ilivyo. Akanipa mashauri, akamwambia unakumbuka wewe shule? Ungesoma yote singekutokea. Ukiwa na elimu yako mwenyewe, ukiwa kijana mzuri tu. Na hususan upande wa dini umesoma. Haya, kitu gani ukaenda kuenda huko utafuta mambo ya muziki tena?
Hakumwambia baba kama kidogo ukawa na dance.
Yaani nimuelekeza kila kitu. Situation nzima mpaka nakutana na huyu mama. Tumekutana wapi, njia gani? Sitaka tena kumficha. Yaani nje ndugu mwandishi umficha aliyakuwa tena ishatokea. Ili ajue namna ya kukusaidia. Sababu ile kumbuka ni mzazi wako ujue. Utapomweka wazi basi naye anakuwa wazi kwako wewe. Nashukuru Mwenyezi Mungu, baba kaniambia basi umekuja sio muda wa kilimo. Tujipange tutafute hela hapa tukakukodie shamba. Wewe ufanyaje? Uanze kulima. Sasa kumbuka tena huku tena mjini zile simu zile, oya we. Zile video zenu, nimekuona jana kuna video. Kama hamasa hivi nakugea hivi kwamba ngoja kwanza ni fight huku kijijini, nirudi wapi? Nikakata bwana kijijini kule bwana, kumbuka mimi ndo nilikuwa msaada wenyewe tena. Afu msaada wenyewe tena umfanyaje? Umerudi kule. Na unajua kijana ushakuwa tena mkubwa tena. Na maisha ya kijijini kwa umri kwa nao sisi hamna kitu kingine. Ni kutafutiwa tu mke. Yaani kule unakuta kijana kuna miaka 21, kuna miaka 19, ni wana watoto na sio mtoto mmoja, watoto. Si umenielewa? Unaona mimi mwenyewe nikikaa kuna unajua kujua mimi na miaka karibia 23, lakini unakuja kuangalia wale wadogo zako wale katika umri ambao wewe uko nao, unakuta bora wewe ni unaonekana kijana, kwani wao wamechoka zaidi. Unagundua huku maisha huku ni magumu zaidi kushinda sema hata nikotokea. Na ukiangalia sisi wengine tumetoka kwenye maisha fulani tena yale mepesi mepesi. Maisha fulani ambayo unasema kidogo ndugu mwandishi yale pale kidogo tofauti na zamani. Si unajua sisi tunatoka kwenye dance ile tumepata jimama likatuficha kwa muda kidogo. Sasa kama kumbuka tena hapo kulima lima tena hamna. Maisha magumu magumu tena hamna. Unarudi tena kule shamba, unajua babangu. Jua la kijijini ile bado kurudi nyumbani tena mtiti kwa baba. Wewe umelima hapa na pale tu. Unalalamika umechoka namna hiyo. Tena wewe umeona muda mwingine bwana unajisingizia kuumwa uma sio ya kwako. Ikwepe tu shamba ikwepe kidogo. No? Mimi jana juzi nimeenda leo. Atanisamee. Bwana naumwa mzee. Unaumwa nini? Umeona? Toka mimi nahisi kama malaria, nasikia baridi baridi. Bali malaria wapi wewe? Umeona? Kila sababu unaitafuta kwake yeye, kwake ndo inazidi kuwa ngumu. Yaani kila sababu unaitafuta kwako wewe, kwake yeye inakuwa ngumu sana kwa mzee kukuelewa. Umeona? Basi pale kijijini mimi bado nikatengeneza tena kundi lingine ambalo la kama lile tena la dance lile, kutoka shamba tunapeana peana viwili vitatu. Nakumbuka mimi nishaanza kuonekana onekana, ujue inakuwa kitu kimoja rahisi sana kwamba njoo wewe, njoo na wewe na wafundishe mdodo, tunapiga piga sasa.
Tupo kijijini kule ndo muda huo Chino katoka kule, kwa sababu Chino kumbuka ni mtoto wa Ifakara. Chino ni mtoto wa Ifakara, mimi mtoto wa Mbingu, ni pua na mdomo kabisa. Umeona sasa, unaposikia Chino kujina Dar es Salaam ishakuwa kubwa, na unaamini kwamba hata mimi huenda ningekaa kule mpaka sasa hivi jina lingekuwa kubwa. Kumbe la hasha, kila mtu anajua na bahati yake. Kwa kila aliamini kwenye jambo lile, na ukiangalia kila mtu anakuangalia wewe kwenye staili yako za kucheza zile vigodoro vya pale mtaani, umeona namna unavyovifanya, watu wanaona za Chino huyo hapa. Na unajua mtoto wa mjini wa mjini, tukigusa kimjini kimjini tu bwana. Piga freestyle vyako vitatu vinne pale, unakuta ghafla mziki kidogo, watu wote kule kucheza wamekaa pembeni tena. Macho kwa huyu bwana, huyu jamaa anajua, huyu jamaa anajua. Kutoka pana kweli na wadogo zangu na ambao nilikuwa nimewakochi kwa muda ule, walikuwa fresh, nikawajaza sumu ile sasa. Tukaenda mjini sisi tunafanyaje? Tunafanikiwa. Kwa tunamwona Chino, unamwona Papi, unamwona Pushi. Ambao sasa ukifika, sisi tukaenda mjini tunatoboa. Lakini sasa kumbuka tena najulisha tena kule kule ambako kuna matatizo ambayo nikotokea unajua. Nikaanza kufikiria kwamba japo kweli mimi ndo kiongozi wa iku, lakini mimi mjini kule nimeharibu sana, sijui yule mama mazingira ya kule tena, yule mama kule ananitafuta au kitu gani? Maana ufika huku na line yenyewe nilibadilisha, nikasitumii tena line yangu. Nikakaa, kuna mshikaji mmoja niwasiliana naye ambaye wa huku kwa ambaye ni dansa wa mwenzangu ambaye tushuti nazo baadhi zile video zetu za kwanza zile. Umeona? Akanielekeza elekeza bwana, huku kuna moja mbili tatu, kama utakuja wewe Kante, utakuja kwenye jambo moja. Mimi nitakuangalizia mazingira hapa kukaa, kuna nyumba fulani ipo ambayo haijaisha. Umeona, mimi utaenda pale kama mlinzi. Kipindi hicho unaangalia majambo yako. Nikamuuliza bwana, ndugu yangu, kuna upande hususa upande wa kula. Changamoto upande wa kula inakuwaje? Kwa sababu nimeshatoka kitambo huko mzee mwenzangu. Akaniambia usihofu. Kuna kazi hapo unafanya hapo chini unapokaa karibu kuna mchanga mchanga, unaweza kusoma mchanga unaweka juu unauza. Nikaona mwanangu hicho kitu. Unafanyaje? Mimi nimtoroke tena huku mzee? Sababu mimi mzee, kwa sababu tena kuna shamba kumbuka shamba nikodia tayari. Nasubiria tu, yani naliandaa andaa, nasubiria tu muda tuanze kupanda tena mpunga. Na mimi tayari kichwani tena nafanyaje? Akili imeshanituma kurudi wapi? Mjini. Na siwezi kumshirikisha baba kwa sababu tena baba ndio mtu ambaye alikataa mimi kuja mjini. Baba ni mtu ambaye alikuwa ananipinga kuja mjini na baba mimi hakutaki mimi kuja mjini. Na mimi tayari kwamba naamini kwamba nikienda labda kwa kipaji nilichokuwa nacho nitafanyaje? Tafika mbali. Huwezi amini ndugu yangu. Nikajitahidi siku hiyo nikamwelekeza mama, mama akaniambia kama hilo wewe nenda. Yaani kamwonyesha mpaka simu zile ambazo napigiwa message nazotumiwa na watu wadau wa huku. Mama kamjaa nguvu, nikamwambia nyumba iko hivi iko hivi iko hivi. Nikienda kule mimi sikuteseka tena, sasa nikaa kwa huyo mama ambaye kipindi kile mimi nakaa kwa nyumba ambayo haijaisha, kwamba mimi naonekana kama ni mlinzi. Si umenielewa? Kipindi hicho mimi naangalia kazi zangu ndogo ndogo. Nikishapata kazi zangu ndogo ndogo najua mimi kazi naenda kubwa ni ile ile. Nataka nicheze. Sasa hivi sitaki tena nicheze, sitaki tena mazingira haya tena, sitaki tena. Si umenielewa ndugu mwandishi? Mama bwana alinielewa. Kama kila la heri alinigia baraka nyingi tu. Niko hapa kipengele kiko kwa mzee. Huyu hahagwi. Huyu kama kawaida yetu tulivyozoeshana ni kutorokana tu. Ilipofika siku ya treni ile mapema sana. Mimi nikachukua nguo zangu mchana, kwa sababu mchana si hayupo. Mimi nikachukua tena kiwepesi kabisa kwa saa 4 saa 5 ile nikachukua begi yangu nikaenda kukaa Tazara pale na siana mama, basi treni huku milioni nimepita. Muda sio mrefu itakuwepo hapo. Na kweli treni ilipofika mimi nikaondoka. Umeona? Baba alisikitika sana kwa sababu kumbuka anapoteza gharama ya pili hiyo. Gharama ya pili hiyo. Ukiachilia mbali gharama ya kwanza ya shule, gharama ya pili ya shamba. Lakini mimi sikujali kile, mimi nilikuwa naangalia life yangu mimi tu. Kwamba siwezi kutaka kuangalia mambo tena ya nyuma kwa sababu baba tayari na maisha yake, yale ndio maisha yake. Bado mimi umri unazidi kwenda hivyo. Sina chochote. Na Mungu anijalia talent, kwa nini nisiende kuitumia mjini kuliko kule ambako sema ambaye mimi sionekani? Nashukuru Mwenyezi Mungu. Nilifika huku jamaa kweli alinipokea kwa mapokezi mazuri tu. Tukaanza tena kazi ile ile tena dance kweli, nikanabeba sasa nafanya kazi ngumu sasa ujue. Nabeba style moja matofali, style moja nabeba michanga. Umeona, ili tu niweze kukizi mahitaji yangu mimi kama mimi. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kazi nikawa nazipata mtaani, watu wakanijua kwa kutumia kazi ngumu tena. Kwa Kwamba kuna mitofali eh.
Tena hustle za mtaani.
Tena ndugu ndo zilikuwa ngumu zaidi. Unaona, na ndo ambazo naendelea kuzifanya. Nikaona hapa ishakuwa ngumu. Umeona? Nikawa najitahidi hivyo hivyo kupambana ili niweze kufight kwenye maisha yangu, nazidi kupambana sana Kante kama Kante ili niweze kufikia rest ambazo Mwenyezi Mungu labda ataniinua. Ilipofika mara nakumbuka mshikaji wangu aliniambia, umeona? Sasa mwanangu, ukiendekeza sana kazi ngumu, misuli itafanyaje? Itanoki. Mwisho wa siku ni mambo yale, kuna baadhi ya mabreak utakuwa unashindwa. Kaambia hapana ndugu yangu, nikisema nisiache huku huku dance naijua ilipi. Mungu si mwenyewe anasema sio chimbidu. Kuna mwanangu sana familia yangu ambaye kipindi kile kama unakumbuka hasa zile za Kigamboni, kuna mwanangu kule alikuwepo. Mmoja alikuwa anaitwa DJ Azon the Beat, mwingine anaitwa Mkataba MC. Kangoma kao kameenda muda huo. Na mimi nishakaa sana unajua mtaani sina ratiba yoyote ile. Mimi kazi yangu ni kazi ngumu tu. Sichezi yani. Japokuwa nimetoka nyumbani mama ni mwahidi naenda kucheza, ila sichezi. Baada ya washikaji wale kutoa ngoma yao, nakumbuka ya kwanza kabisa, nataka kucheza leo mpaka asubuhi. Mimi nimekaa kwenye TV hivi, nilikuwa naangalia kipindi tu, ndio namuona yule mshikaji Mkataba alikuwa anafanya, kuna baadhi ya media kubwa tu hapa Dar es Salaam alikuwa anaifanya. Mimi kumwangalia huyu mshikaji sina mjua huyu. Huyu katika wale Kigamboni si ndio mmoja wapo ndio huyu. Nikawa nasubiria muda wa kutaja namba. Yule jamaa alivyotaja namba zake papa, mimi nimeziandika zile namba zile. Nikampigia. Umeona eh? Baada ya kumaliza hapa nikampigia. Vipi? Wewe fresh. Nikamwita jina lake lenyewe halisia. Kitoa ile jina la muziki Mkataba MC. Bwana ehe, bwana kuna moja mbili tatu nimekuona. Mwanangu nipo kwenda kujitafuta. Kagoma kangu wako mwanangu. Da, wewe ulienda wapi ndugu yangu? Nikamwelekeza bwana, maisha ndugu yangu alinitoa Kigamboni. Umeona? Mpaka nikaja huku Kivule. Kwa sasa nipo Kivule, maisha ndio amenitoa ndugu yangu huko. Sikitika sana. Kada basi baridi ndugu yangu akisema nini, umeona hii ngoma? Wiki hii mimi na shuti. Unaweza kupata muda? Umeona kama inawezekana kupata. Afu kipindi hicho nakumbuka ilikuwa ndo Simba Day sasa. Siku ambayo nipigia simu bwana kesho na shoot, afu ndo siku ya Simba Day. Na mimi ndo uniambii kitu, yani kitoka ni kazi ngumu, mimi ninachokipenda mpira. Yaani style yangu ikatoka kule tena kwenye nani tena muziki, style yangu ikawa sasa mpira. Na angalia tunaipenda tu timu yangu ya Simba Sports Club. Umeona, kwa hiyo muda mwingi natumia kibize kuangalia tu mpira tu. Simba ikicheza wapi naiangalia hivyo. Sasa mwanangu anipigia ile simu, ndo siku ile pale natakiwa kushuti ngoma, ndo siku ambayo Simba Day inacheza. Ndo nakumbuka dadangu Zuchu huyu ndo amealikwa ile siku ya Simba Day ile. Umeona? Jamaa ananiita mimi. Unajua mpaka aliniona kwamba umchiza yuko sawa unajua. Akaniambia Kante, mimi najua cheza cheza yako hii vipi? Kwa mimi nataka niwahi kumaliza vipande vyangu ili nikaangalia bodi. Yaani tena ule mziki tena moyoni ushaanza kushuka tena. Imepungua kwa sababu unacheza afu unaona kabisa unachoambulia wewe ndo mimama tena na mimama ile leo inakuingiza kwenye matatizo tena. Umeone? Na niko na hapa cha msingi kuna max fulani natakiwa nivae. Kwa nini navaa ile max? Kwamba ilikuwepo mwanzo nivaa ile max wao wanaita katuni. Ah, katuni huyo hapo. Max mpaka leo iko ndani. Mpaka leo ipo ndani. Kwa naitumia sana. Kwamba nilikuwa naamini yule mama hakinione basi nitambue. Kwa sababu kumbuka na vijisiri vyake kidogo. Naogopa sasa kanirudia tena matatizo. Kwa sababu ule tayari nishaanza mpaka mikasakasa yake ile, umuone. Leo hii nikaonekana tena kwenye TV tena, akapata nafasi tena kuniona tena, kwa sababu kumbuka niliona kwa mambo ya muziki. Umeona? Sasa kama niliona kuna mambo ya muziki tena tunarudia tena mambo yale tena muziki. Kwa maana ni wepesi kuniona. Kwa hiyo nashukuru baada ya kumaliza pale ile ngoma nikawa nimevaa max hivi. Baada ya kumaliza ile ngoma ya Mkataba MC akanisifia bana, ujitahidi huku mwishoni kwa lakini mwanzo kidogo changamoto. Nikamwambia mazoezi sina, muda mwingi natumia kwenye kazi ngumu. Hamna kula kula matizi mwanangu. Mimi sasa nataka nirudi mjini rasmi sasa. Eza muziki nataka niutolee macho kweli. Kwa hiyo mwenyewe mimi napenda uwe dansa wangu. Yeye mwenyewe ananiambia napenda uwe dansa wangu. Kwanza ukiachilia mbali mtu na dansa yake, mimi na wewe ni ndugu. Kwa hiyo mimi napenda ndugu yangu. Kwa hiyo rudi kwenye matizi kweli.
Na kweli nikaona sio agizo, kwa sababu nikirudi mtaani ile ngoma nazisikia mkataba. Mimi nilikuwa nafarijika kwamba ni mtu ambaye nilikuwa naishi naye Kigamboni. Nyimbo yake mpaka Kivule wapi napigwa, basi naamini Tanzania inapigwa.